Nikushukuru na nishukuru Mungu kwa sababu ya neno njema sana na la wakati ambalo ameweka katika moyo wako na ambalo umeweza kushiriki nasi kwamba saa uongozi dhalimu hauna muda, ni muda mchache mdogo mfupi tu kisha uondoke. Asante kwa kutukumbusha pia kwamba hata tukiona kama tumefinywa sana, lakini hatujaisha na hatuishi. Asante sana mchungaji, nashukuru Mungu kwa kila kitu. Nataka nichukue nafasi hii nimuite MCA wa area hii Gitugi Ward aje na kwa chini ya dakika moja atoe salamu zake na kisha anirudishie kipaza sauti. Karibu sana Wairagu. His apologies, he will not be able to join us. Your Excellency, I do not want to say many things. I just want to take this opportunity to say that I thank God kwamba hatukufa siku ya Jumapili, kwa sababu kuna watu waliokuwa wamepanga kumuua Deputy President Rigathi Gachagua. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu ni Mungu tu aliyemuokoa pale, yeye pamoja na sisi tuliokuwa pale. Na ninataka kusema kwamba leo nimeona tumetumiwa askari polisi kuja kutulinda na tunashukuru. Lakini kuna swali moja. Je, wewe la Rais Ruto, ni lazima ungengoja mpaka kina mama na watoto wateswe kule kanisani, wapigwe na tear gas ndio utume askari? We want to tell William Ruto the security is not a favor that he dispenses in bits and pieces to those who pleases him or those who please him. Tunataka kumwambia usalama ni haki yetu na tunataka usalama uendelee. Na tunataka tumkumbushe pia kwamba hatujaona askari waliohusika wakitiwa baroni. Kwa hivyo hii kututumia askari hapa kutulinda, mimi naona ni kama vile imeandikwa katika Biblia kwamba Mafarisayo walikuwa wanaosha kikombe kwa nje, ila ndani bado kuna uchafu. Kwa hivyo tutakumbuka na tutaamini kwamba William Ruto anataka kutupatia usalama tukiona wale askari ambao walitajwa kwa majina na nambari zao za simu kutolewa wakiwa wametiwa mbaroni. Hapo ndipo William Ruto utakuwa umeosha kikombe hata na ndani, wacha kuosha kikombe kwa nje. Biblia inasema kwamba Mafarisayo walikuwa wanarembesha makaburi kule juu, ila ndani ni uozo wa mwili uliojaa kule. Sisi tunataka wale waliohusika kule Nyeri watiwe mbaroni ili tujue kwamba Rais Ruto anataka kutupatia usalama. Na mwisho kabisa, ili niweze kumuita my party leader, nimwambie kwamba kama kuna deni ambayo Rigathi Gachagua, kama Ruto kuna deni analodai kutoka kwa Rigathi Gachagua, atuambie sisi wananchi tutachanga tumlipe deni yake, achane na Riggy G. Na mwisho kabisa, ili niketi niseme kwamba unaweza kuamini Mungu ama ukaabudu mashetani. Mungu ninayemjua ni Mungu ambaye hadai damu ya binadamu. Sasa mimi nataka kumwambia Ruto, wewe sioni kama unaamini Mungu ambaye tunahubiriwa hapa. Na kama umwamini Mungu ambaye hadai damu, utuambie mashetani unayoabudu basi yanayoitisha damu ya watoto. Maanake umeua watoto wetu wa Gen Z, ulitaka kuua wengine kule Witima Othaya. Waulize hao kwani wanataka damu kiasi gani ili umtafutie. Na kwa hivyo sisi hatufanyi siasa kanisani, ila tunasema sababu ulitushauri kanisani na sisi tunakuja kanisani. Na mwisho kabisa,
Nimeona nichukue hii program kwa sababu tuko na wageni hapa ambaye hawakujangi hapa mara mingi. Sisi wengine watu ya hapa nyumbani tunakuwa hapa kila siku. So tunataka tuwapatie nafasi ya kutosha. Kati kwa watu. Si mungetaka kumsikia Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i?
Na mama wetu mkali Martha Karua na JB Muturi. So tumesema hao wengine nitawatambulisha all of them by name. Then we get one person to speak on their behalf, one word, so that hawa viongozi wetu wapate nafasi ya kutosha waongeleshe taifa. Kenya nzima inamulika hapa Gitugi leo. Si lazima maneno itoke Gitugi. So we want to give sufficient time to these national leaders to speak to the Kenyan people because it's important that we do so. Reverend Vika, tumeshukuru. Your sermon was spot on. Ni kama ulijua roho zetu na fikira zetu. Tumetishwa karibu tuingize baridi, lakini umetutia nguvu. You have told us to be strong. That message is just what we needed, that encouragement. Na hata wewe, you are a man of strength. Unajua hii mashambulizi ilifanywa ilikuwa na nia kadhaa, but one of the plan ilikuwa kushtua makanisa wawache kutualika sisi kanisani. So when we asked Mheshimiwa Njathi akuje akuulize tukuje, hukuogopa. Hata ukisema tutapigwa, hata makanisa itaingiliwa, ukasema tukuje kanisani. Pia you are a man of courage. We want to thank you for allowing us to come here.
Viongozi wote, mimi nimeitwa hapa tu kwa jambo moja. Kanisa, sisi Martha na wengine tulienda Eldoret tukiwa na Mwai Kibaki kuzika watu 28, Martha ulikuwako, mimi nilikuwako, ambao waliuawa kwa kanisa. Na saa hii tena tumepata shida ingine ambao vile vile watu wanataka kuuawa kwa kanisa. Mimi nawauliza viongozi wetu ambao wako hapa mbele yetu, Kenya yetu ya Excellencies ambao muko hapa, iko mkononi mwenu sasa. Mtuweke kwa matope ama mtuondoe, tuondoe huu muuaji tafadhali. Mushikane ndio tuondoe muuaji kabla hajaua zizi zote. Tuko pamoja? Na mimi ninataka kusema njia mwafaka ya kutoa huyu muuaji kwa kiti. Mzee wetu hapa wa kutoka Ukambani, nampenda sana Kalonzo Musyoka. Wewe umefunga karibu coast kukunja mpaka mahali inaitwa Ukambani. Umefunga kula yako, hata ikienda wapi iko mkononi mwa nani? Mwa Kalonzo. Wale kina Eugene na natembea kule, ninasikianga wakisema kila wakati wataungana chama yao kwanza ijenge Western ndio tuje pamoja. Wacha niwaambie sisi wa Kikuyu, ukisikia Mkikuyu, ukisikia wa kabila, Martha wa kabila ni Mkikuyu tu Kenya hii. Wale ambao tumezoea siasa hiyo ya Moi na sasa tuko nayo ni ya Ruto, mkabila ni nani? Kwa hivyo mimi nawauliza kwa njia ya heshima, 2022 election ambayo iliisha, hakuna Mkikuyu alisimama kiti ya president. Tulichagua Ruto, wale wengine wakachagua baba, na sisi ni Wakikuyu na bado tunaitwa Wakabila. Bado tunaitwa nani? Wakabila. Riggy G, enda na hiyo ukabila yako, uunganishe Central na Mount Kenya yote. Wacha uitwe mkabila. Wacha uitwe mkabila. Kama ukabila ni kulete watu pamoja, wacha uitwe mkabila. Ndugu yetu Bwana Matiang'i, ndugu yangu nampenda sana, tumekuwa naye kwa serikali.
Na wewe mzee wetu, tufungie huko kwa Wakisii na utufungie huko Luo Nyanza, Migori, ufunge yote, ufunge huko yote. Vile Kalonzo amefunga padi hii hapa Central. Central kuna kitu mnataka jameni? Si imefungwa? Central imefungwa, imefungwa, imefungwa na nani? Imefungwa na nani? Imefungwa na nani? Akiongozwa na Muturi na mama wetu ambaye yuko hapa, Wakenya na Wakenya wote. Msipofanya namna hii, tuanze kupigana hapa kidogo kidogo, Kasongo atatuingilia. Mkishafunga, ni kweli, mkifunga kwenu na wale wengine kwenu, tuje pamoja. Sasa mkitaka kusema ni mama wetu president, museme ni Matiang'i, museme ni Riggy G, museme ni Kalonzo, museme ni Muturi, lakini mumefanya nini? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you mzee wetu. Let
Na tumefurahi sana kanisa for allowing us kuja kumjibu Ruto. And for avoidance of doubt, before I say anything else, wamenizungusha kwa mitandao ati nimehamia kwa Kasongo, ati kambi ya Riggy G imevunjika kwa sababu Jane Kihara ameenda. Let me tell you, mimi kwa Kasongo hakuna kitu niliwacha ati naweza rudia. Riggy G, hata ukirudi kwa Kasongo mimi utaniwacha nje. That is how serious it is. Watu wa mlima tumeambiwa na Honorable Commander, tumekuwa wakabila kwa sababu vita imerudishwa hapa Mount Kenya. Inataka ipandikane ama ionekane ya kwamba vita iko mlima, na ni hawa wanatuletea, na walianza bunge when they were impeaching His Excellency Deputy President. Wajaluo walisema they will not sign the impeachment before the Kikuyus do it. Wakalenjin wakasema vile vile they will not sign the impeachment before Mount Kenya does it. So actually, Riggy G was impeached by Mount Kenya MPs. Hao ndio walianza. Wakasaini, ndio hao wengine wakasema, ah, kumbe hawa hawana haja na mtu yao. Riggy G, simama pale, wewe ni Mkikuyu, wewe ni wetu. And you have been vindicated because tulienda nchi hii tukizunguka, siku hiyo haukuwa Mkikuyu. So what we are saying, vile tumeambiwa, hawa viongozi ile tutawauliza ni wakae kimoja mpaka tutoe hii mtu. Kuna kanisa nilienda Limuru na niko kanisa na ni mchungaji alisema sisi ndio tuliombea hii njangili iingie na sisi ndio tutaiombea itoke. Nikastuka, na ni mchungaji alisema hivyo. That is how bitter Kenyans are. Hakuna mtu hajateseka, hakuna mtu hateseki, biashara haziko. Juzi akasema ati watoto warudi shule bila pesa, bila uniform. What are you telling the teachers? Masomo imeisha. Amemaliza masomo. Wametuambia SHA inafanya, SHA inafanya. So this is a competition of corruption in this government. Kila mtu mahali yako ni kuiba, wanaiba. They want to steal. If you want a future for generations, we must vote Ruto out. He has to go. Wewe fanya yako. Mtu asije kusema ati ni akaiya, ni akaiya.
Wewe fanya yako, chukua kura, wewe piga. Usiseme hautapiga kwa sababu itaibiwa. Itaibiwa na nani? Hata siku hiyo, hata 2022 ndio tulikuwa tunasema. Kwa hivyo nashukuru sana watu wa Murang'a, mmetupokea vizuri. Nimeona askari pale nikastuka, lakini mimi nimezoea hiyo tear gas. Ni Othaya tu sikuwa juu nilikuwa sijisikii, nilikuwa na mgonjwa kidogo. Kila mahali huko Kariobangi, huko Shamata, everywhere, hata Mwiki, I have been around. The youth of this country, the future is yours. You have to protect this country.
Mheshimiwa Gachagua, let nobody threaten your life because it is defended by our constitution. We are not Uganda. We are not Tanzania. We are Kenya. Ask the British, they will tell you who we are. Even when we have no gun, we will win. Even when we have no choppers and helicopters and bombs, we will still win. Because that is who we are. We are Kenyans. Be proud that you are a Kenyan because you'll be protected by Kenyan. And the day that somebody has done what is wrong for this country, they don't live long. I've been reading a chapter on JM. Let me stop there. Right? So, our people, let me welcome you to Murang'a. My home is just next door in Kangema. So, let me welcome you here. But we came personally in solidarity with yourself. Your life is precious to us.
Kenya iko hapa and Kenya is united except for the thieves. Hello? Nimesema kitu? Ukiangalia hapa Kenya is united. Those fighting this unity by calling them tribalists, they are the tribalists and wezi wakora wa mchana. Mimi nimetoka Kisii. I don't want to bother my brother Matiang'i. Let me tell you, kama kuna watu wamekasirika nukaa kama amekula kasumba ya huyo mtu ni wa Kisii. Fred Matiang'i alikuja Kisii mara moja, Riggy G. Usibother Matiang'i, tumeleta Matiang'i juu, amedonate kazi yake chini, mimi na akina Onyonka, Barongo na wengine, Kisii imefungwa, yeye tumeleta hapa juu aunganishe pamoja na nyinyi na ile glue ya hapa, Kenya iwe moja. So don't bother him. And even he says, and ataambia hapa, kama una bet kwamba utagawanyika, utachoma bet. Ukweli ni kwamba wako pamoja, and I think he should and he will provide the unity of this all the right leaders together. Finally, huyu mzee anaitwa William Samoei Ruto. Mnalau niseme kidogo, sababu mimi nilikuwa na yeye na nilikuwa na Riggy G pale. Mheshimiwa Riggy G, mimi niliona mbele, nikaona hii mtu kidogo maneno yake sio mzuri, nikakitoa. Kumbe niliona na Mungu alinitangulia, nikawacha Riggy G ndani, akaenda kuchinjwa. Wapendwa, let me tell you, this country requires a renaissance. This country requires unity, a unity of purpose. Let me tell you, it is here. Na kama hauko hapa, na lako haliko, ole wako. So tukimalizia, huyu mzee namuita mimi, simuiti Kasongo, namuita Abunuwasi. Sababu Abunuwasi ni yule alipeana sufuria, akangojea kurudishia sufuria, akarudishia mwenye sufuria, mtoto wa sufuria. Sasa akaenda kuuliza sufuria mwenyewe, akasema sufuria ilizaa na imekufa. Kizaacho ufa, akakula sufuria ya mtu. Sasa yeye anachukua shamba yetu, shamba yetu, anajenga na pesa yetu, na anatuuzia pesa zetu. Sio ni Abunuwasi? I have no other story, but I can tell you the writing is on the wall. Watu watakula nyasi kama Nebukadnezar. Asante, Mungu awabariki.
Na sisi najua tuko namna hiyo. Sisi ni wale watu ambao uoga hatuelewi, hatuwezi uziwa, tukiuziwa hatuna pesa ya kununua. Sisi tuko hapo, ni wale wale katiguo ithuĩ nĩ arĩa tũtangĩenderio guoya nĩma. So Reverend, James, asante sana kwa kutukumbusha. Nataka tu kutoa mambo kiasi hapa. Rais William Ruto amekuwa hapa Nyeri yapata wiki mbili zilizopita, akasema nyinyi si ndio mliniweka kwa kiti, mimi naweza achana na nyinyi niende nikatafuta wapumbavu. Mlimsikia akisema hivyo? Akasema nyinyi, yani sisi ndio tulimuweka kwa kiti, kwa hivyo hawezi kutuacha aende akatafute wapumbavu. Si tunajua pahali yako. Si tumemwona hata juzi alikuwa pahali, akiwa pale hata Ijumaa akasema wachana na Riggy G na Kalonzo hawana akili, nyinyi ni werevu zaidi. Eh? Huku alisema nyinyi ni watu wangu, siwezi kuwaacha niende nikatafuta wapumbavu. Akifika kwa wapumbavu anawaambia nyinyi ni watu mko na akili nyingi sana, wachaneni na wale Kalonzo na Riggy G hawana akili. Unajua, tunajua wakaja na utukana hawa, sio hawa wawili anatukana, ni sisi zote anatukana, anasema hatuna akili. Wajua Reverend James, kuna hadithi tulipewa zamani tukiwa vijana wadogo. Fisi alienda akakula mbuzi, walipoisha akakuta hana kitu ya kukula, kaanza kumanga kidogo, hii watoto yake wako hapa sasa, na huyu ananuka kama mbuzi tu. Eh? Jameni, ni lazima tujue ni nani huyu tunazungumzia mambo yake. Huyu Kasongo huyu. Na you know, I don't understand. Unajua siku hizi anaita mikutano kubwa Ikulu, a sacred state house imekuwa headquarters ya UDA. Eh? Alafu anaambia watu, anaongeleza watu, you know, intelligent people wameketi pale, wengine wanamwambia fire si fire, fire nini? Eh? Wanaambia Rais Ruto ni fire. Na mimi nakubali kwa sababu amesema akiwa pale. Na huyu ndugu yangu Riggy G anatuambia alimpatiza na jina, na hiyo jina likastick Soprano. Ako pale nikamwona akipiga makofi. William Ruto aliposikia watu wake akina Mungatana wanalalamika, hii mazungumzo mnafanya na ODM hatuelewi, sisi ndio watoto wako. Unajua ni wale watoto sasa. Fisi alianza kukula akisema ananuka kama mbuzi. Sisi tunaona kama unatutupa. Akawaambia msiogope. Hawa ndugu zangu nazungumza nao wa ODM, kila kitu kiko shwari. Tumekubaliana mambo mingi, lakini kuna kiti moja ambacho hawezi guza, kiti ya rais. Fire sifa yako pale. Amesema ile kiti ambacho haiwezi kuzungumziwa ni ya rais tu. What does that mean? Huyo mtu si ni fire si fire? Eh? Huyo mtu si ni fire si fire? Na Soprano akapiga makofi ati viti ingine yote is up for grabs. Eh? Sasa mimi ningetaka kusema kwa sababu huyu mtu amejawa na uoga, akiona tumeketi hivi ameshikwa na uoga Eugene. Na ningetaka kama hiyo simu yangu inaweza iko kitu ningetaka tu kuwauliza. Juzi wakati ulikuwa kwa ile matanga ya kumzindikisha baba ya Mheshimiwa Wanjiku Muhia, Niliambia Wakenya kwamba tarehe 5 na tarehe 6 mwezi wa Julai mwaka jana, huu mkora ambaye ndiye alisupply technology in a company inaitwa Smartmatic, Saturday and Sunday walishinda na hii kijana anaitwa Marjan Hussein Marjan ambaye ndiye CEO wa IEBC. Kwa sababu William Ruto amejua Kenya imehama. So hakuna njia ingine anaweza fikiria. Hata nishangaa wakati anazungumza yale akiambia watu hakuna viti ingine, kiti yake ndio peke yake, alisema ati atashinda uchaguzi by between 2 and 3 million. You know, if you want to see a man hallucinating, it is William Ruto. Eh? But something surprises me. William Ruto has become, it is something you can discern about William Ruto. Mambo hii ya uchaguzi ameshikwa na kasumba. This is a guy called Winnick. Jamaa anaitwa Wicknell Chivayo. Na kuna picha zake hapa nyingi. Watu wa magazeti ningetaka waone kimtu kikubwa hivi. This man is a convicted fraudster kwa mambo ya kusupply electoral materials in South Africa, in Namibia. Kila akija huku Kenya anapitia Eldoret Airport. We must begin to ask, what is it that they do with William Ruto? Na mkimwangalia hapa, najua ndugu yangu Riggy G, najua hii kiti, hii kameza kamoja kako hapa unakajua vizuri ndugu yangu. Aka ni pale ndani kwa ofisi ya Ruto. What is it that Ruto does with these crooks? Jose Camargo kutoka Venezuela, huyu Chivayo kutoka Zimbabwe. Na ukimwangalia hapa, huyu Chivayo ako na connection na rais wa Zimbabwe Mnangagwa. Ndio huyu hapa wako na Mnangagwa na wako na William Ruto. Story kule Namibia wanalalamika mambo ya uchaguzi 2024. South Africa in 2023 wanalalamika mambo ya the same same person. What is it is that he is doing with William Ruto every time he comes to Kenya? Wakenya, I just want to give you the assurance. As we've been told by Reverend James, be strong, don't fear. Na tumesema tuchukueni kura. Ruto afanye nini? Chivayo akuje, Camargo akuje, Ruto sisi tutakupeleka nyumbani kwa kura zetu. Kwa kura zetu. Kwa sababu this country is tired. We have faced untold suffering. It beats logic that actually you can send people to go and fire tear gas canisters, live bullets in a church. And I want to agree with Senator Wambua. Actually, today, 7 days since that happened, William Ruto is busy gallivanting ati anapeana pesa inaitwa sijui Nyota. Surely, Ruto, and he calls himself a Christian, you have not reflected on what it is that happened on Sunday last week. Kama Mkristo, ujiulize ni nini hiki kilifanyika. That your officers can throw tear gas canisters to worshippers who included children, women, and the elderly. Surely, I want to agree. The writings are on the wall. We know the story of Nebuchadnezzar. Please prepare to exit State House. Thank you very much, Wakristo wenzangu na Wakenya wenzangu. God bless you.